Photographe.
Abimana yagiriye ubuntu, nimuririmbe indirimbo z'amashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Twatwemereye kuva mu gitondo gushika amasaha turacyashima tuhema impemu z'abazima. Hari abenshi bahuye n'ibibazo, ariko Mana twebwe n'ubuntu bwawe n'imbabazi watugiriye turacahema, turacari bazima. Ntuhabwe icubahiro, ntuhabwe icubahiro Papa, kuko uri Imana ugira neza, uri Imana nyene urukundo, uri Imana nyene imbabazi. None Mana w'ijuru, turagushimiye kuko Mwami watugiriye neza. Dukoraniye hano abana bawe Yesu, twaje ku munsi mukuru w'umwana data mwene wacu. Mana, turakwinginze Yesu Kristo, wakira amashimwe kuko washoboje umwe wese. Mana, hari abaduze, abakikamye, abamanutse, twakoraniye hano. Mana, turagushimiye Yesu, kandi twaretse n'abari mu nzira, Mana, ubarongora bashika amahoro. Turagushima ko kwase Mwami dukoraniye hano. Na Mana mu ijuru, turaguhaye kaze na karibu. Porogaramu zigiye gukoreka mwa bino birori, turasabye Mwami Yesu Kristo wibere hano, ubihagararire nk'uko uri Imana. Turasabye Yesu Kristo, urutonde rwose rube mu buntu bwawe, mu mbabazi zawe. Turasabye Mana udushoboze kugira neza mu byo tugiye gukora byose, ubane natwe, utugirire neza. Ibyo twose turase ya mpwemu y'abadayimoni, bya bihumanya biva ku mwasi Satani, turabyanze, byigizwe kure. Turasabye Mwami, Mpwemu yarabaye Yesu abashe kuduhagararira Mwami mwa bino birori. Turasabye Mana yo mu ijuru, ubane natwe, urutonde rwose rugiye gukoreka rube mu buwembe bwawe, mu buntu bwawe. Ubane natwe umwanya wose tugiye kuba hano, ubikora uhereza icyubahiro mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen.
Tunakuacha ufanye kazi. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunayo furaha kubwa sana kuwaona mpo hapa siku ya leo. Ni neema kubwa tulionayo kuwa tumepata nafasi hii. Na ninyi mmefanya kitu kizuri, mmetuonyesha upendo wa hali ya juu. Mungu awabariki. Amen. Sisi kama alivyosema yule alikuwa amesimamia, kiona tuko hapa ni kwa sababu tunapendana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ninampenda sana. Na kwa kiwango ambacho ninyi hamwezi kujua. Ni kwa kiwango kingine kikubwa cha hali ya juu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia akasema, wewe yule mama mbona unampenda sana? Alishakukamata. Nikasema ndio, alishanikamata, alishanitia mchupa. Unaona? Sasa nikamuuliza, wewe ulitaka unikamate wewe? Haleluya. Sasa baadaye nikamaliza kumwambia ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ikiwa tuko hapa ni neema. Amen. Sasa tulitaka tuongee maneno machache. Unaona watu wakija kutembelea nyumbani lazima nawaongeleshe. Na hapa kuna mambo machache tunataka tuongee. Kwa kawaida hiki kitu tunachokifanya leo kilikuwa kitu ambacho wengine tulikuwa tunakifanya tu hatuelewi maana yake, na mimi mwenyewe nilikuwa sijaelewa maana yake. Lakini baadaye ilifika hatua nikaja kuelewa maana yake ya hiki kitu. Pamoja na kuwa watu tunakielewa design tofauti. Wengine tulishajiwekea kwamba ni siku ya kusaidiana, kuleta nguo za mtoto, kuleta madaipa ya mtoto, kufanya nini, na ikaja kusababisha wale wanaoona kwamba wana uwezo wa kupata hivyo vitu tayari sasa hivi hawafanyi hiki kitu. Sasa mimi siwezi kuomba diaper, uwezo ninao, nitazinunua. Unaona?
Lakini mimi nilikiona kwa design nyingine, na ndicho nataka niwaambie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka niwape mfano. Mnakumbuka wakati Yesu amezaliwa, kuna wale waliokuwa wanaitwa mamajusi. Mamajusi walipopata taarifa kwamba Yesu amezaliwa, walikimbia kwenda kumuona huyo aliyezaliwa, wakaongozwa na nyota. Nyewe wote hiyo habari mnaijua, sitaisema sana. Sasa walifika hatua wakaenda kwa mfalme, na huyo mfalme alikuwa anaitwa Herode. Kwa nini walienda kwa mfalme? Ni kwa sababu walijua mfalme anazaliwa kwa mfalme. Sasa walipofika kule wakauliza, mfalme huyu ambaye tumemsikia amezaliwa wapi? Mfalme naye akashtuka, kwa sababu alikuwa hana taarifa kwamba kuna mtu mwingine ambaye ni mfalme amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mfalme Herode alishtuka kwa sababu gani? Alijua mfalme atakayezaliwa atatoka kwenye ukoo wa Daudi, na yeye yule mfalme Herode alikuwa sio wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo hata kama alikuwa mfalme pale, alikuwa na wasiwasi kwamba huenda atakaye kuja mwingine hatatokana na mimi, atatoka sehemu nyingine. Na ndiyo maana aliposikia kwamba kuna mfalme amezaliwa, akapata hofu ya hatari, kaanza kuuliza. Haleluya. Sasa akawatuma wakuu wale viongozi wengine wanaofanya kazi naye kwamba jamani, nimesikia kwamba kuna mfalme amezaliwa, kuna mtu mwingine amezaliwa, naomba mkanitafutie hizo habari, halafu mkizipata mje mniambie. Wale viongozi walienda kuangalia historia ya mambo yaliyosemwa zamani, wakaja kugundua vitabu vya mtu mmoja alikuwa anaitwa Isaya. Wakaangalia Isaya alisema nini katika haya mambo, wakakuta kuna vitu ambavyo Isaya alisema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nataka tusome hapa kwenye Biblia kidogo, tuone hivyo vitu ambavyo Isaya alisema. Ni katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Panasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo na enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, na kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Amen. Wakamsomea hivi vitu kama ndivyo Isaya alivyosema. Herode alichanganyikiwa zaidi. Unajua kilichomchanganya ni kitu gani? Alivyosikia huyu mtu anayezaliwa, huyu mtu anayezaliwa atakuwa mshauri wa ajabu, atakuwa Mungu mwenye nguvu, atakuwa baba wa milele, atakuwa mfalme wa amani. Kwa hiyo akaja kusikia kwamba huyo mtu aliyezaliwa kumbe amekuja na vitu vingi ambavyo ni zaidi ya alivyo navyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Herode akaanza kupanic, akaua watoto. Mnakumbuka aliwaua watoto wote waliozaliwa kuanzia miaka 5 mpaka 2, wote wakafa. Kwa sababu gani? Alitaka kuua hiki kinachozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuwa anapambana na huyu Yesu aliyezaliwa, alikuwa anapambana na hivi alivyosikia amekuja navyo, na maana hivyo ndivyo vinakwenda kuzaliwa hapo. Kwa hiyo Herode alikasirishwa au alichanganyikiwa kwa kusikia kinachokwenda kuzaliwa ni kitu kikubwa katika nchi yake na kimezaliwa sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo shetani alivyo. Tunapopata mtoto, mtoto haji hivyo. Kila mtu hapa ana kitu kinachoitwa sababu ya kuzaliwa. Wewe una sababu ya kuzaliwa, wewe una sababu ya kuzaliwa, na mimi ninayo. Sasa wale mnaoona mahomeless pale barabarani, sio kwamba walizaliwa ili wawe homeless. Walizaliwa ili wawe maybe doctors, Au wawe watu wakubwa duniani. Lakini unaona sasa hivi wako pale barabarani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu shetani aliposikia wanazaliwa, alijua wanazaliwa na nini. Na alichokifanya, alifanya mbinu zote kuwaibia au kuwaondoa kwenye lile kusudi la Mungu la kuzaliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, tunapopata nafasi kama hii, ni nafasi nzuri ya kuombea mtoto anayezaliwa ili Mungu amlinde na alinde kile anachokuja nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie mambo yanayoonekana tu, mambo ya duniani kwamba tutapata hiki, tutapewa dai, hivyo ni vingine. Kitu kikubwa, yule mtoto unayempokea, huyu mtoto tunayekwenda kumpokea, amekuja na kitu, ana kitu ambacho Mungu amemletea duniani. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kumuomba Mungu na kumsihi ili kile kitu anachokileta yule mtoto kiwepo, kije kionekane, hatimaye tuje tuone matunda ya hicho kitu, familia ijipokee kile kitu, faida ya kile kitu kilichokuja, na ninyi majirani mje mkione. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mkiwa, mimi nikizaa mtoto akawa daktari hapa Lansing, yes, mtakuja kutibiwa. Si mtakuwa mnasema yule mtoto wa Mwalimu Rugurika leo yupo, nipe namba ya yule daktari, kwa sababu mnamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hamkukitunza kuanzia sasa, mkaanza kukiombea, usitegemee mtampata. Amen. Hapo ndipo shetani alituchanganyia. Tunakuaga na mawazo ya mambo yanayoonekana, lakini hiki kitu tunakisahau. Na ndiyo maana unaona ulimwengu ulikofikia sasa hivi, umefikia hapa ulikofikia. Kwa hiyo watu wengine badala ya kutokana na jinsi ya kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni neema. Mimi mwenyewe nilielewa kwa sababu nilipata neema ya kufunuliwa hiki kitu. Na ninakwambia kwa huyu mtoto nimeomba sana kuzidi watoto wengine wote.
Nyota iko mingi leo.
Kwa sababu baada ya kufunuliwa, kule nyuma nilikuwa sijaona, lakini hivi nimeona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimeona na kushuhudia hivyo. Nimeona tofauti. Na ndiyo maana na wewe niko nakwambia, wengine hapo mlishamaliza kuzaa, na wengine bado mnazaa, na wengine mna watoto wanaozaa. Focus kuombea mtoto anayezaliwa, kile kitu ambacho anakuja nacho. Mtoto anakuja na kitu. Kila mtu ana sababu ambayo Mungu amemfanya aje duniani. Hiyo sababu ukiona uko hivyo, inawezekana ilishapotea, mzazi wako hakuwa makini. Lakini sisi wazazi tuwe makini, tunaowazaa na hao wanaozaliwa tunaona, tuwe makini kuwaombea ili wasije wakapoteza, ili kule mbele tuje tufaidi hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu ni hili, wote ambao tumesikia, Mungu atubariki. Amen.
Tushangilie makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya. Aseme huyu mtoto anakuja na nyota yake. Haleluya. Aseme yeye hakukuwa tayari ameyaona, lakini saa hii tayari anaanza iona. Iko munjia, inapasula milango na madirisha. Baraka zinamiminika ndani ya nyumba yake kama vile mafuta idondokayo kwenye ndevu za Aroni. Hizi baraka papa tutazichangia. Tumezipokea na kwa jina la Yesu.
Kwenda kuzaliwa. Niombe tusimame sisi wote tukiwa tumeshirikiana, tuombe Mungu akilinde kisije kikapotea, shetani asipate nafasi, na hatimaye tuje tuone matunda ya kilichozaliwa. Basi nitamuomba Mama Dafroza asogee hapa mbele, ataanza kupandisha maombi na mimi nitamalizia. Karibu mama.
Tunaenda kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu wewe mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako kusifu na kukuabudu kwa sababu ndio chakula chako.
Kilichosababisha uumbe mwanadamu ni kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu. Ndio maana yake siku hii tumesikia neno linalosema kwamba Herode aliposikia ya kwamba Yesu anaenda kuzaliwa kwa ukoo mwingine akaghadhabika, akauliza. Leo tuko hapa tunaombea kinachoenda kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo. Tumesimama mbele zako, tunavunja nguvu za giza zitakapotoka pande ile za dunia. Tunasimamisha bendera ya ushindi kutoka kwako ewe Mfalme. Tunaomba ukuu wako na uwepo wako uliolinda Violeta kuanzia siku ya kwanza ukimpa kiumbe hiki ikiwa tumboni. Naomba ukikinge, naomba damu yako imfunike, damu yako iwe kinga, damu yako iwe nguvu na nguzo ya kukinga Mfalme. Huyu mtoto atakayeenda kuzaliwa sio mtoto wa Violeta na Mkulika peke yake, ni mtoto wa familia ya mzunguka kama tuko hapa. Tunaomba Mfalme umkinge na akizaliwa umkuze katika mikono yako, kwa sababu atakuwa mtumishi wa kutangaza neno lako, atakuwa nguzo ya familia, atakuwa nguvu ya ustawi na jamii. Tunaomba ukuu wako na uwepo wako, nguvu za Roho Mtakatifu zituzingire, nguvu za Roho Mtakatifu zimuzingire sehemu alipo, alindwe na nguvu zako mpaka siku tutakapomlea. Tukimlea kwenye mikono yetu, tutashukuru na tutakuabudu tena. Sifa ndio unaziumba, tunaomba sifa na shukrani uziumbe ndani ya vinywa vyetu, na tukupe shukrani siku tutakapotendea hayo. Asante kwa sababu unasikia tukiomba, wewe uko tayari kutujibu. Naomba kwa hayo machache, kwa sababu mengi yanatoka kwako. La kwanza nalifanya la mwisho, la mwisho nalifanya la kwanza, lakini Roho Mtakatifu najua yuko ananena nasi na anapeleka yale yanayotakiwa mbele zako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
Mfalme wa ajabu, tunasema asante kwa neema hii. Tunaliinua jina lako Bwana kwa wakati huu. Ni neema kubwa ambayo umetujalia. Peke yetu Bwana tusingeweza, lakini kwa upendo wako ndio maana tuko hapa. Tunaposhangilia mazuri haya ni kwa sababu Bwana ametupa kibali hiki. Jina lako Bwana lipewe sifa. Ndio maana mfalme wa ajabu tunakusihi sasa kaweze kutenda kazi Bwana, katika jina la Yesu. Tunajua Bwana kuna kitu ambacho umetupa, tunajua kuna kitu ambacho nakileta kwetu, tunajua Bwana kuna kitu kinachokwenda kuzaliwa. Tunajua mfalme wa ajabu una sababu ya kuleta mtoto huyu duniani. Tunajua Bwana una sababu ya kuleta mtoto huyu kwenye familia yetu. Tunajua Bwana kuna sababu ya kuleta mtoto huyu kwenye hii community. Katika jina la Yesu, sisi hatujui yaliyoko mbele, lakini wewe unajua miaka ya mbele yote iliyoko mbele yetu kitakachotokea ni nini. Ulimjua Bwana Yusufu, ulimjua Bwana na Daudi, ulijua kazi watakazofanya, ulimjua na Musa atakachokifanya kule mbele ni nini. Na ndio maana ukamlinda alipozaliwa na mtoto huyu Bwana, wewe unajua atakachokifanya kule mbele unakijua, na ndio maana Bwana tunakusihi ukamlinde, ukampiganie hicho kilichozaliwa ndani yake. Baba, ukilinde, ukifunike kwa damu ya Yesu. Asante kwa kuwa ni mwema. Pigania na wale wengine wote ambao ni wajawazito sasa hivi. Mungu wetu aliye hai, unawajua Bwana katika community zetu. Mungu nao pia uwafunike, nao pia watoto wale wanaozaliwa uwafunike kwa damu ya Yesu. Kile kilichozaliwa Bwana ukifunike kwa jina la Yesu. Tunakataa uwepo wa kuzimu, tunakataa mipango ya shetani, tunaharibu mipango ya kuzimu katika jina la Yesu. Mipango ya ibilisi juu ya watoto wanaozaliwa sasa hivi tunaikemea kwa jina la Yesu, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu, tunaiharibu kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana majeshi, wewe mwenyewe uweke utaratibu kuanzia wa madaktari watakao kuja kuzalisha, waweke utaratibu, manesi watakao kuja kuzalisha waweke utaratibu. Baba, utaratibu wote uweke vizuri, chumba watakachozalia ndani ukiweke utaratibu. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Shangilia makofi na vigelegele. Anapendeza apendeze. Huyu dada anakuwa na matai. Sasa Hivi. Sasa wakati atajifungua amake sure hii nguo amenipatia kwa jumia. Tumbo yangu inakuwa tu kabambi, hakuna kitu. Aha. Sasa dada funga macho, naenda kutwala watu watatu. Aseme ninajua mama yangu. Asichunguli. Asione na asitupatishe haya hivi. Huyu anajitapia mama yake sana. Aseme mama hata mundoto. Nikigusa tu najua kama huyu ni nani? Ni mama. Acha tuangalie. Wa kwanza kuje tuone.
Asiguse nguo, asiguse nguo.
Gusa kumacho, gusa basi yote tu haina shida. Wa pili karibu. Watatu tuone na wanne akaribie. Watatu. Yes, yes. Akutrishe. Huyu mtoto mwanamke anajua mama yake. Hey, yeah! Oh. Hata kama ni trishe, aseme anajua kovu ya mama yake. Hey! Mungu awabariki. Kama mwikale Mungu awabariki. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri. Na hii muda tunaanza kupatiana mazawadi. Siona kitu boring kisa DJ DJ DJ. Siku nini hapa? Ulishaona vitu vinaderae. Ya. Tunaanza tayarisha na kado David nasema, mama yangu sitakuacha.
Mnavyosikia mimi ndo Damawe. So jinsi vilikuwa, tuliona wakati mama ni mjamzito, tuliamua tufanye grupe. So wakati tulifanya grupe, tulitia watu mgrupe na waliitika kweli. Kama mkienda mgrupe mnaona gisi liste inarefuka. So halafu tulipo nani? Unasema? Ndiyo mnamjua. So halafu tulipomaliza tulitangaza tarehe kama hii ya leo, tukawaambia watu wakuye, tuliwaona kweli, asante sana kuja kutusapoti. Yeah, so gisi vilienda, mliona tulinani hela, wakati tuliunda grupe watu walijitoa hela. So venye tulifanya, tulienda kusoko tukanunua. So tuliona hatuwezi kununua vyote, tukasema hivi, ngoja tubakize na kingine chenye ataenda mwenyewe kujinunulia.
Yenye takula na sombe.
Ndio wakati na mtoto anazaliwa anahitaji sombe, anahitaji bui, anahitaji vitu vingi vyenye vitaleta maziwa ya mtoto. So halafu tukaona hivyo. So tulinunua magift yenye tuliweza kununua yako pale, chenye kitakuwa next tutacheza halafu kabisa tumfikishie.
Yes.
Then baadaye kwanza sijui kama naweza kumpatia chenye kilibaki sasa hivi.
Shikishie. Kwanza mama kuya hizo dolari tusizipitishe humu.
Yeah. So sitaenda kusema zenye zinabaki na zenye tulitumikisha. Nyinyi mwenyewe mkaenda kulista mtaviona jinsi mambo yaliendeka.
Amen.
So kwa machache ni hayo. Yeah, asante.
Tushangilie basi dada. Aseme heri mkono wa kutoa kuliko wa ku. Kila nikifika humu, Papa Alex, sitafe bibi yako iko sana kuiba zile dolari. Sana fikaka humu kwa wadada wote kwanja kanisa yenu yo peke kwanja aienee banduku. Ba jeune fille wenye udada na support kama niliwa kama hapo kutakuwa tele. Anafikaka tu dolari zinamwagika tu hivi. Pia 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 pia. Ninamtomorea macho nasema Jesus. Ni ukweli ni uongo?
Lakini walipana.
Kupana walipana. Nilikuwa napenda vile tena wakuje, lakini hakuna shida waisha pana. Chakula hapo tutababebea hao wasihangaiki. Nikakena la kumakilio ukimutia tu pwi zwi ajali mkongomani, ajali huyu, ajali huyu, ajali huyu. Amena. Nena tubidi tukwe na roho ya vile. Mujiulize juzi ndio ananipigia iko siku ya nini? Sikukuwa najua vyake. Juzi. Lakini nikasema mie huu sitaenda munini leo, siikala mu Grand Rapids leo samedi. Mie una hospitali leo ah. Nikukuwa naona tu makazi ya mweupe ya daktari biko tunza tunza. Stress zishaniuia mule. Mwangalie kwa kisi nisha gonda. Mwangalie kisi lungo lusha nitepeta. Nikasema ndatosha stress. Anatala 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 mama. Oh, anatala. Anatala. Abikoni. Yeah! Unaangalia kwa stress zinatutesa mwa Amerika. Wakati tutaangalia mwenzetu anatuinvite, tuachane na vingine bwana, twende. Twende. Tunapokutanana wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina, iko pamoja nasi na sisi kicheko pamoja nasi. Amen. Okay. Tunaanza kuma gifti, tutilie sasa burudani ya muziki. Aseme leo Mama Violeta anacheza kuya watu. Nashi tucheze kuya. Mariage tukukua kako. Mimi nikutana leo. Maana nilikuwa naweza rudisha mariage yake nyuma, naweza rudisha nyuma tu nicheze nijiue ile siku. Vile vyote. Sasa ya leo acha tumuoneshe kama tuko na furaha. DJ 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 come on. Na hivyo wenye magifti wanaanza jipanga. Lakini haiko mnaenda tosha kule magifti kumafiga. Huku njoo kwa utamu. Okay. Kuna wale kwanza hatutakaribisha grupe yake, Lakini tunaenda kuwakaribisha kwanza marafiki na wakina mama ndio wataanza. Mama akianza kule na anakuya na marafiki wote wa kimama hapa. DJ tupige kule muziki, huyu mama anachezaka, huyu mwana beke. Sikia muziki wa kina mama sasa. Wewe sikie mama. Mama akisimama na wakina mama wenzake. Ni Oh. Ay. Raha ni kama na hii. Kile mtu anachopanda ndio atavuna. Datiolete alikuwa amejiwekea. Dada. Daisoni. Karibu mama yake na bote ya boka mama. Karibu. Karibu. Datikama, karibu Datikama. Karibu. Datika. Sasa wazi nilionaka kuvyako cheza kidogo bana. Mama Lamike anamwona dolari zote sasa. Cheza hata kidogo kama vile mawe. Thank you mawe. Dada bora, karibu mama. Dada bora aliheshimisha uniforme ya leo. Alimwambia pale blue na katola blue white. Thank you mama Debo, thank you. Mafie Deborah. Thank you so much. Mama Pastor na anasema na mimi nimeleta mataifa. Karibu mama, na Mungu akubariki. Hatutasahau hata kamwe. Hatutasahau mema ya baba. Yes. Piga kapicha pale. Mama na watoto wake si. Amen. Karibu, karibu mama, karibu. Mama, karibu mama Sheri, karibu. Anasema anakuja kwa sababu mume wake ni Alexi. Na anakuja kusapoti mke wa Alexi. Mama Gisele, karibu. Mama Kashindi Machinga. Mama Kashindi, nani anakuharibisha hivi? Nani wanakugonjesha hivi? Nani? Unakiana kadanse kidogo hivi. Lakini leo kadanse kanaisha. Cheza kadanse kidogo hata. Cheza hata kadogo mama. Hizi waipa zipate onction, zipate onction. Maria mamake na Yesu na Maria. Mama Yohana alikutana na wakafanya nini? Wakasherehekea pamoja. Ina vitoto vinacheka leo. Kweli mama, hatutasahau. Waimbaji sasa, hatutasahau kamwe.
DJ, tia mziki pale. Ah. Wow. Lamine na mama yake na beautiful girl. Ah. Na little boy too. Ay, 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 ay. Mama sawa kwenye soda mama.
Kututoa chini mavumbi, maana kila mtu alitukataa, ila Mungu akatukumba.
Wanapiga kapicha ka family.
Je, ni nani angeweza kutuinua kutuweka juu? Maana kila mtu alitukataa, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikataa, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu, hakuangalia mionekano, aliangalia mioyo kwake tukapata kibali.
Familia nzuri sana. Hao wote ni mama Dafroza. Mama Dafroza asipokuwepo hii familia ingilikuwa. Ay, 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 ay.
Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya.
Mungu wetu ni mzuri sana.
Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, amefanya, amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya.
Mie na huyu auntie
Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya.
mie yangu iko nguvu.
Kesho mtoto mwanamke leo mtashangala hapa usiku anaenda sana. Mama yangu, mpatie mama kwa kiti ikale. Hey! Tia kule DJ muziki. Mama, tunataka kila matakuja. Inshuti yanje. Toshaka. Tunaenda na kadanse kule mama. Yeah! Ona sasa. Photographe, yoko. Okay mama, asante, Mungu akubariki. Mungu akubariki mama yangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Karibu mama. Yeah. Upendo kwa mama Violette, mimi nimeshangaa. Hawa watu wote wanalea upendo dada. Ay. Ona sasa watoto wa Kibondo. Anasema eh. Ay.
Bila nimuka kebanayo.
Kweli kweli yetu inapendeza sana. Kwa kukomboa muda. Yenye viko na matatizo wapatie haraka haraka. Envelope zifanye kazi.
Kiwe chombo lelelele.
Nichezeke viwapi dada? Mama Alexi. Mama Alexi naye aha, vile mama.
Lakini
Kweli mambo yanaendelea mazuri sana. Haya mambo yanapendeza. Wamama mupo? Wamama mupo? Wamama mupo? Wamama wengine wanakuja. Yeah. Yeah. Baby boy. Ay. Two. Three. Yeah.
Bisha mama ana neno DJ Doze. Nimeanza kukaribisha mama na neno fupi ya envelope. Nikisema mama, sisema mama Dafroze.
Amen.
Aha. Karibu mama mjakaza, Mungu akubariki.
Mimi ni mama wa mataifa, kisema mama nadhani ni mimi.
Mama de mama. Mama de mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu abariki kila mtu yoyote yuko hapa. Tunataka kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yote yalitoka mikononi mwa Bwana.
Amen.
Bwana alibariki familia yetu, ndio maana kila mtu amekuja. Sasa mimi gift ya kwanza ni kuomba Mungu na kuombea mtoto.
Amen.
Asante. Taomba kwa Kirundi, mtanisamehe.
Every language.
Ya, Mana yacu uri mu ijuru, se w'umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye wowe Mana utuye hejuru y'amajuru, turagushimiye wewe utanga umugisha kandi utarobanuye, turagushimiye kubw'uyu mugoroba mwiza ko wabonye ko dukoranira Mana muri iyi ngoro, ukagira ngo Mwami twishimane Mana n'umuryango ndetse n'abavandimwe. Wakoze ibyo wagomba gukora kuko ari wowe utanga imigisha. None turi hano mu byo Mwami wakoze, turabigushimiye. Igihe Mwami batangiye ari babiri, wababwiye ijambo rikomeye ngo nimugende mubyare kandi mwuzuze isi. None nabo bagendeye muri rya sezerano Mana. Uyu munsi turiko turanezerwa n'ibyo wakoze. None buri muntu wese Mana yagaragaje umunezero afise ku mutima. Buri wese ibyo yazanye yabizanye n'umutima ukunze. Mwami, ntabwo turi hano turi mu marushanwa, ahubwo turi hano tugushimira ibyo wakoze kubw'uyu muryango. Hama ibisigaye Mana aracyari mu rugendo, kandi ijambo ryawe rirambwira ngo ni wowe utuma dutwita kandi ugatuma tubyara. Mu izina rya Yesu Kristo turasengeye urugendo rusigaye rwo kugira ngo uyu mubyeyi yururuke. Erega turabizi ko Satani yamatega imitego. Erega turabizi ko hari igihe umuntu yibungenga ageze ku mwisho, Satani nawe agashaka gutera ibitero. Ibyo ni byo duteguje mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi turi mu munezero wo kwitegura kwakira ibyo tutarabonesha amaso, twizeye ko tuzabibona. Nuko utugirire neza Mana, nicyo gituma dusengera urubuto ruri mu nda. Erega umugisha Mwami ngo ni urubyaro uduha, kandi ngo umunyamahirwe n'ufite abo bana buzuye mu nzu, ngo bazungurutse imeza bameze ngo nk'uduti twa elayo. None rero Mana turagushimiye ko washimye Mana kubaha umugisha atiswe ingumba. Nuko rero Mana wibuke na ba bandi badafise urubyaro, wibuke na za ngumba nazo, wibuke na ba bandi bakiri mu rugendo kimwe nawe. Turazi neza ko uzomugirira neza. Uraduha kwakira umugisha rero, uraduha Mwami kubona ibi byiza, kandi twongere tugukomera amashi, tukuvugirije impundu aho ugejeje ukora, kandi twizeye no bindi uzakora mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ya, Imana ishimwe rero. Nanje ndafise ishimwe riri ku mutima wanje kugira ngo uyu munsi nanje nezeranwe na sister wanje hano. Ya, mu by'ukuri ntabwo umuntu yobona icyo atanga cyoshimisha umuntu gushima umutima. Cya mbere n'umutima, kandi tubafite ku mutima, kandi Imana irabakunda gusumba uko tubakunda. Rero uko tugaragaje urukundo rwacu ni uku nyene, muradushimira ibyo, ariko amasengesho yo ntituzoyareka, kandi turazi ko Imana izobigenza neza. Imana ibahe umugisha.
Kapicha baba, umeitia kapicha.
Kamata kafyoto.
Kamata kafyota mzuri baba. Neno na mama naye iko na kaa kitu mkono. Ha? Neno na mama se mie njo ndapitwa. Mama anasema atasema. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Hakuna kama mama. Ase mama huyo anatoka shambani na mkungu ya ndizi. Acha basi mama aseme.
Jina la Bwana libarikiwe. Uno munsi n'umunsi w'ishimo kuri jewe. Leo ni siku ya furaha kwangu. Watu hawasikii Kirundi, acha tuongee Kiswahili. Leo ni siku ya furaha kwangu kwa sababu huyu mtoto wetu aliolewa, tuko safarini. Tulikuwa wakimbizi na tuko safarini. Hii ndio sherehe ya kwanza tumefanya, tumeiandaa. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wote waliojifungua nilikuwa sijapata nafasi kama hii ya kuandaa. Lakini kwa mila na desturi zetu hatuandalie mtoto kabla hajazaliwa. Mimi nimekuja kufurahi pamoja nanyi, lakini nawaalika kwa siku yangu ikifika, na mimi mniunge mkono kwa sherehe yangu. Pamoja na hayo, kwa sababu tuko kwenye mila za nchi, tulitoa kama walivyotuambia walioandaa, lakini kutoka nyumbani nikasema kwa sababu ni siku mpya na ni mtoto mpya tumeandalia hapa Amerika, tulitoa kama mlivyoona, lakini hii bahasha ina kitu kingine ndani, kimetoka kwa baba mtoto na mama mtoto na familia yake. Wameandaa, kuna ng'ombe. Hiyo ng'ombe itakamuliwa maziwa na huyu mtoto. Sasa hii bahasha waitunze hivi hivi, tutaenda kuifungua wazazi kipindi atakachojifungua, lakini kwa sikukuu lazima tutoe sembole kwamba sisi tumemgawia ng'ombe na imo humu. Jina la Bwana libarikiwe.
Tushangilie.
Nimewapenda sana. I love you so much. Je vous aime beaucoup. Nabakunda cyane. Nze baagala nnyo. Ehe. Eh. Cyane. Amen, amen. Maana yake hii furaha, bandugu wapenzi. Mnajua wanasema hivi. Kenye kinamtosha mtu hapa, ndio kinamjaa ndani. Eh? Ndeza regrete kako mwenye ko nacheka hapa, na iko nasikia ndani. Uchilume kwa jina la Yesu. Maana hii happiness yenye tuko nayo na muroho ikuwe. Hata hapa na
Kwa neema tu, kwa neema ya Yesu, kwa neema tu sote tunaishi. Kwa neema tu, kwa neema ya Yesu, kwa neema tu sote tunaishi. Tumefanyiwa neema na Mungu Baba, hivi tulivyo ni neema tu. Tumefanyiwa neema na Mungu Baba, hivi tulivyo ni neema tu.
Oh,
Ni neema tu.
kuishi au kufa,
Ni neema tu.
Kupata na kukosa,
Ni neema tu.
kufaulu hata masomo,
Ni neema tu.
kupata mke mwema mwema,
Ni neema tu.
kupata mume mwema,
Ni neema tu.
kupata hata watoto.
Ni neema tu.
kufanikiwa hata kwenye biashara.
Ni neema tu.
Kwa
Kwa neema tu, kwa neema ya Yesu, kwa neema tu sote tunaishi.
neema, oh, kwa neema
Kwa neema tu, kwa neema ya Yesu, kwa neema tu sote tunaishi.
ya Baba
Tumefanyiwa neema na Mungu Baba, hivi tulivyo ni neema tu.
tumefanyiwa neema.
Tumefanyiwa neema na Mungu Baba, hivi tulivyo ni neema tu.
Siache kuinua Mungu, usipende kumchukiza yeye Mungu. Muamini hata kama anajibu tofauti na vile unavyotaka. Atabaki kuitwa Mungu kuliko miungu. Jina lake ni Adonai, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, ndilo jina lake. Kwa neema tu, kwa neema ya Yesu, kwa neema tu sote tunaishi kwa neema.
Kwa neema tu, kwa neema ya Yesu, kwa neema tu sote tunaishi. Kwa neema tu, kwa neema ya Yesu, kwa neema tu sote tunaishi. Tumefanyiwa neema na Mungu Baba, hivi tulivyo ni neema tu. Tumefanyiwa neema na Mungu Baba,
Alone who makes rain. It is only King who brings light. It is only He who allows darkness. Utakimbilia wapi ujifiche uso wake? Maana naona pande zote, anaitwa Mungu wa wote wenye mwili, vinavyotembea na vinavyotambaa, vinavyoruka juu hewani, angani, juu. Viumbe vyote vinaishi kwa neema, kwa neema ya Mungu.
Kwa neema tu, kwa neema ya Yesu, kwa neema tu, sote tunaishi. Kwa neema tu.
Moyoni pia kinywani tushuhudie pendo la Kristo. Ni muda wa kuombea chakula. Mungu Baba yetu uishie mahali pa kuinuka, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni Mungu mwenye mipango, ulikuwa unajua ya kwamba siku hii na tarehe hii na saa hii tutakuwa mahali hapa. Kwa hiyo jina lako lishukuriwe. Sasa andalizi liko mbele yetu, utubariki sisi wote tunaokuwa mahali hapa na wote waliojiandaa kwa kutulisha, uwabariki. Bariki mifuko iliyopungukiwa. Chakula hicho tunataka kukitumia kiwe dawa ndani ya miili yetu, kipete kuleta afya njema. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Vraiment tuko mali akili.
Kupata mke mwema mwema.
Madolare zingali zinakuya. Jesus. Mie leo niko naenda kwa mama Violette leo mpaka nikule na madolari utanishanga na madai nanipa. Zingine zinakuya. DJ, tia mziki kidogo kule bibi ya mwalimu aseme kuonekana mashina sasa. Karibu mashina. Piga mashina, piga mashina. Na dada mwingine pembeni yake. Simama mama ukuu. Ah. Kisha hii bahasha ikifika, kama wewe uko na special bahasha ile iko dolare. Ah? Hey. Yeah. Mama Jacqueline, asante, asante, asante. Kama wewe sasa na nakuja sasa. Yeye ndio mama fondatrice ya notre groupe. Ate groupe ya upendo. Hii upendo si kwetu kwa mama Lamike. Ionekane na kwa bibi ya Faraja pia. Ionekane na mimi kama leba mimba. Oh? Kama wewe unakuya dada, chomola hizo dolari mama, chomola hizo dolari. Toze DJ, tunataka tusikie atasema nini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenye walikuwa hawajafika, nilikuwa nimeshamaliza, lakini ngoja niongee, nirudie juu muelewe nyewe wote. So hivi ndio venye tuliweza kununua kwa hela kidogo. So zingine tuliziacha juu atatakiwa na vitu vingi vya kumsaidia akimaliza kujifungua. Kama wazazi mnaelewa hilo, atajaribu kununua chakula kenye kitamletea maziwa ya kunyonyesha mtoto na vingine hatukumbuka, yeye ndio atakumbuka wakati mezaa. So zingine zilibakia, hii bahati nataka nimpatie ndio zile zilibakia, na zingine tutakutania naye kukasha. Sawa, asante.
Asemu usizania atawaambia ni ngapi. Kwa juu msikie tukiingia nyuma na hizi dolari za mingi. Mbona zivimbe? Zivimbe. Nicheke. Najua mnatuchekesha. Mungu abariki wakina mama upendo. Hii ni familia upendo. Mungu awabariki. Na bila kunini mama msingi likala.
To eat. I don't know where I can talk in English. My English is very, very poor. Stay there when I told you stand up, you stand up. Oh. Hey, mama, hapana mama. Utaleta trafiki, utaleta trafiki kule mama. Mstari mstari please.
Asubuhi ghafla kanza tafakari aliyolitendea Mungu ni makubwa sana kibinadamu, hawezi kuelezeka. Nikajipapasa mwili nione kama niko hai kweli, mwenzenu kipenzi cha Solange, niko hai baada yale mateso ya zile shida, yale magumu, bado naishi. Machozi yakanitoka nikitazama alikonitoa ni mbali sana. Naweza kusileza bilopambana nayo miaka rudi nenda, ingekuwaje kama singeingilia kati, ingenimaliza. Naweza kusila jali pale sikumbuki na zingine kibao, ingekuwaje kama singesaidia, ningeshaga kufa, yani nisingeweza, nisingeshinda, nisingevuka peke yangu.
Umenitendea mengi nayawaza kila muda, umenifanyia vingi naviwaza kila muda, umenilinda na mengi nayawaza kila muda, umenivusha na vingi naviwaza kila muda, kila muda, kila muda.
Nashukuru akisantio atatole wangine.
Umenitendea mengi nayawaza kila muda, kila muda, kila muda.
Nashukuru akisanti Baba atatole wangine.
Umenilinda na vingi naviwaza kila muda.
Yeah. Asante kwa chakula, asante kwa mavazi, asante kwa haja kubwa haja ndogo, nashukuru. Yeah.
Ulinzi na afya na sehemu ya kulalia kwa ajili ya familia yangu, kwa yote nashukuru.
Alololo. Yeah. Halimi
Umenitendea mengi nayawaza kila muda, mabaya na mazuri, kwa yote nashukuru.
muda tena naweza kusileza milopambana nayo miaka nenda, ingekuwaje kama singeingilia kati.
Mahali unapoenda 100 200 soma mama.
Haleluya, amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi maliza na hatujapatia hawa wageni na neno. Kama tuliwakwaza waseme, na kama wamefurahi waseme, muvivuke vyose.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ningesema tumalizie hapa, nitaenda kuongelea kugrupe, lakini bamingi kuko benye bako hapa na mgrupe habakuwemo. Acha nisemee hapa. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati sana Sana. Mmenionyesha upendo ambao nilikuwa sitegemei. Mmenifanyia kitu ambacho nilikuwa sitarajii. Yaani mpaka mimi mwenyewe najiuliza, hivi mie ni nani? Na kwa nini iwe hivi? Yaani no, kuna mtu mmoja alisema eti maneno yakikuwa mengi, mawazo unafikiria, unakosa mwisho, unaanzia wapi, unamalizia wapi, unashindwa hata kuongea. Unabaki tu unashangaa tu ni nini? Nawashukuru sana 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 tena sana. Kila mmoja pale alipotoa, Mungu aongeze maradufu. Kila mmoja kila alichofanya, na Mungu akamfanyie kingine zaidi ya kile alichofanya. Na nataka niseme kwanza, Mungu ambariki kwanza sana Mama Shanice. Mama Shanice amejitoa kwa sijui nisemeje. Yaani mtu nampigia simu tu mara moja nakwambia subiri baada ya dakika 5 nitaanza. Na hapo hapo akafanya. Jamani, katika maisha tuwe tunakumbuka wema. Kitu kukumbuka wema ni kitu cha muhimu sana. Mie kuna kitu naombaga Mungu, kama mtu amenifanyia kitu. Kuna watu wanasema sema mtu anaweza kufanyia na iko na roho ya unafiki. Haijalishi kama alifanya na roho ya unafiki, kama alifanya na roho ya upendo. Unipe na mimi nimkumbuke kwa kile kitu alichokifanya, na mimi nimshukuru akiwa bado yupo. Watu wanapendaga kushukuru sana maiti. Hakuna mtu ambaye anachukiaga maiti. Maiti inapendewaga na kila mtu. Lakini mtu kama bado yuko hai, ukiweza kumtamkia ama kumrudishia hata kidogo kwa kile kufanyia, inakuwa nzuri sana. Na ndicho Mungu anachokipenda. Asante sana kwa kile ulichokifanya na Mungu akubariki. Nawashukuru sana wote. Asante kwa kufika, asante kwa kuja, asante kwa kujitoa. Waliofika Mungu awabariki, waliotoa muda wao Mungu awabariki. Mubarikiwe sana sana sana. Na mimi msikose kuniita, hata msiponiita nikijua nitakuja. Juu hautanifukuza. Ukiniita nitakuja, usiponiita nitakuja. Hivyo vinakuona. Uniite sawa, usiponiita tuko wote. Mubarikiwe sana. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siwezi kuacha kuwashukuru kwa sababu kitu hiki kimenishangaza sana. Mimi nimefurahi sana. Nilikuwa nafuatilia pale kwenye group, napiga kajicho hivi, naona vitu vya ajabu. Hivi nilikuwa nafikiria hivi tuko hapa hapa Lansing au tuko sehemu nyingine?
Tuko Marekani yote.
Ningekuwa Afrika ningesema tuko Marekani. Lakini unaona ndio hivyo tena. Kwa kweli Mungu awabariki. Wale ambao hawakuona kwenye grupu hawajui ninachoongea. Lakini wale walioko kwenye grupu wanajua ninachoongea. Mungu awabariki nyie wote. Na wale waliohusika na wengine ambao hawakuhusika, mbarikiwe wote. Unajua watu wanahusika design mbalimbali. Kuna wengine unawaona, wengine hautawaona. Unaweza kufikiri mtu hakuhusika, kumbe kuna jinsi na yeye alihusika. Kwa hiyo hatuwezi kujua. Na wengine hawajahusika pale, watahusika kwenye mambo mengine. Tunaona tuna mabinti, tuna vijana. Kesho tutawahitaji. Leo mmekosa muda, kuna waliokosa muda leo, wataupata kesho. Kwa hiyo nyie wote Mungu awabariki sana. Nadhani hakuna neno lingine zaidi ya hilo. Lakini mjue kama limetoka moyoni. Mbarikiwe.
Alhamdulillah. Tusiwachokeshe, mwende mkae. Lakini tutaomba na tunasimama. Amen. Katika mataifa wakati wanataka pandisha bendera wanasimama, na wakati wanataka ishusha wanasimama. Kwa heshima ya Mungu wetu na wasihi msimame. Najua mlishachoka, kazi Marekani zimekuwa nyingi, lakini basi kwa Mungu wetu ni condition. Huko mangali na ikala sitasema na wewe simama. Amen. Haleluya, amen. Amen.
Jehova, tumekuja ni kwa matayarisho ya mwanadamu, lakini yenye tunahitaji ni matayarisho yako Baba yetu. Ulifunga kwa siri, tunakusihi uweze kufungua kwa siri, na siku hiyo jina lako litazidi kutukuzwa, litazidi kuwekwa juu, kwa sababu tutakuwa tumeona mkono wako Baba yetu. Mbele ya yote, mahali wawili watatu wamekusanyikia, huenda tulienda kinyume na mapenzi yako, huenda kuna maneno tuliyoyasema hayakukupendeza. Kristo, kwa niaba ya wamama wote walio hapa, kwa niaba ya wababa walio hapa, ninaomba msamaha wa dhambi ya Yesu Kristo, utusamehe, utuoshe na damu yako hiyo iliyomwagika pa Kalvari bila kosa lolote. Tunakuomba utusamehe mahali tulienda kinyume na mapenzi yako, bali ombi letu la siku ya leo lifike mbele ya kiti chako cha rehema. Ninakushukuru kwa kuwa umeleta undugu na upendo katika jamii hii ya Lansing. Yesu Kristo, hivyo amri kubwa uliotuachia. Wanafunzi walipokuuliza ulisema amri kubwa na waachieni upendo. Kristo, ninakusihi tunda hili lililo katikati yetu uendelee kulimiminia maji ili shetani asipate nafasi ya kupenya. Pepo ya kuleta magawanyiko, pepo ya kuleta kuona kama huyu ni wa huku, huyu ni wa huko, katika jina la Yesu Kristo ishindwe, bali upendo wako uliopanda katika kundi hili uendelee kila paitwapo leo. Ninakabidhi familia ya mtoto wako Alex mikononi mwako. Unamjua jinsi anajitoa kwa kazi yako, unamjua na unampenda kuliko tena kuliko. Yesu Kristo, ninakusihi hiyo siku Baba, hiyo siku Yesu, sisi hatuijui, lakini wewe unaijua, kwa kuwa wewe ni mkuu na wewe ndio unajua maisha yetu, unajua hata siku, unajua saa, unajua na dakika na sekonde, Bwana unaijua. Ninakusihi siku hiyo isiwe ni mikono ya watu ya kufanya kazi, bali mkono wako ndio uonekane. Katika kitabu cha Isaya 59 shairi la kwanza, neno lako linatuambia kama mkono wako haujapunguka ili ushindwe kuokoa, sikio lako halijakuwa zito ili lishindwe kusikia. Naamini ya kwamba umesikia maombi ya watoto wako, naamini ya kwamba umetusikia. Ninafunika familia hii na damu yako Baba, acha mapenzi yako ndio ya watawale, nuru yako ikaangaze maishani mwao, na siku tutakapopata baraka hiyo tunayoitarajia, sifa na shangwe zitakurudilia. Ninakuonesha watoto wako, tunataka tawanyika, acha tutawanyike kimwili, lakini kiroho tuzidi kuombeana. Ninakuonesha njia yenye kila mtu atapitia ndani. Jehova, acha uweze kumuongoza. Tazama ni watoto wako, unawajua na unawapenda. Ninakusihi yale uliyomwambia Joshua ya kwamba utatembea naye mahali pote, basi nasi utembee nasi kila mahali tutakapopita. Acha nuru yako iangazie. Ninafunga na kukemea kila pepo yote na distraction zinaweza kuonekana barabarani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha mkono wako ndio utuongoze. Tukienda katika gari Bwana, isiwe ni sisi wa kutembeza, tukigusa, lakini manipulation zote zifanyike na wewe. Haleluya. Asante kwani wewe ni mwema. Asante kwani upendo wako utazidi kuwa pamoja nasi. Ninaomba nikiomba Yesu Kristo, uachilie neema yako kila siku, uachilie upendo wako kwa watoto wako, uachilie nuru yako ituangazie na uweze kuimarisha neno lako ndani ya mioyo yetu. Bwana wangu, siwezi kukuomba mengi kama mwenye kukuamuru, kwa sababu ninajua wewe ni Mungu unayeitwa, na ukiitwa unasikia. Tukikuomba unatujibu, kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi. Wewe ni Mungu unayetimiza ahadi zako Bwana. Wewe ni Mungu unayesimamia neno lako El Shaddai. Acha mapenzi yako yakafanyike, mkono wako utuongoze. Ninaomba malaika mlinzi wa kila mtu aliye hapa aenende mbele yake, aenende nyuma yake, lakini mkono wa kwanza uwe wako Kristo. Sisi tukienda, acha tuende nyuma yako, tuzungukwe na hema lako lisiloweza kutobolewa. Asante kwani wewe ni mwema. Damu yako acha ifanye kazi, damu yako ikanene mema juu yetu, damu yako ikanene mema juu ya familia zetu, au Yesu Kristo. Asante Bwana, kwani utakuwa pamoja nasi. Mahitaji yetu yote tunayakabidhi mikononi mwako, kwa sababu ulisema hata kama hatujasema, wewe unajua haja za mioyo yetu. Bwana, uwe pamoja nasi, uwe kwetu nuru. Ulikuwa kwetu mwanzo, ukakaa nasi kama Emmanuel, na tazama tumemaliza nao. Acha jina lako libarikiwe Baba yangu. Asante kwa wema wako, Ninaomba nikiamini ya kwamba utajibu. Ni katika jina lako tukufu tunaomba na kuamini. Amen.
DJ, tupatie muziki ya mwisho DJ.
Amebadili.